So, dear child of God,
Kwa watoto wa Mungu mpendwao,
this is the love of God to you.
huu ndio upendo wa Mungu kwenu.
Allow his kingdom to dwell in you.
Ruhusu ufalme wake ukae ndani yako.
This is the love of God to you.
Huu ndio upendo wa Mungu kwako.
Allow God's kingdom to dwell in you.
Ruhusu upendo wa Mungu ukae ndani yako.
This is the love of God to you.
Huu ndio upendo wa Mungu kwako.
Allow God's presence
Ruhusu uwepo wa Mungu kukaa ndani yako.
to dwell in you. Outside there,
Huko nje
life is full of trouble.
maisha yamejaa matatizo.
We have been there.
Tulikuwa huko.
So there's some people devil can use them to divert you
Kuna baadhi ya watu shetani anaweza akawatumia kukugeuza
out of God's way.
nje ya njia ya Mungu.
You can think that the life.
Utafikiri kwamba kuna maisha.
Be satisfied.
Tosheka.
Praise God, hallelujah. Be satisfied.
Mungu asifiwe. Tosheka.
God is faithful to you.
Mungu ni mwaminifu kwako.
Very important.
Muhimu sana.
Are we together?
Tuko pamoja?
Open your heart
Fungua moyo wako
and welcome him.
na mkaribishe Yesu.
God, he warned me.
Sema Mungu amenionya.
I was praying the night.
Nilikuwa naomba usiku.
He said, my son, and he warned me, he warned me. He said, don't do man will.
Akanionya, akanionya, akasema mwanangu usifanye mapenzi ya mwanadamu.
Don't try to do man will.
Usijaribu kufanya mapenzi ya mwanadamu.
If you do man will, I will leave you.
Ukifanya mapenzi ya mwanadamu nitakuacha.
God, he said, what makes Moses
Mungu amesema. Nini kilimfanya Musa
to lack to see to enter in Canaan?
kukosa kuingia Kanaani?
You don't understand.
Hauelewi.
Do you think Moses was joyful to enter in heaven only?
Unafikiri Musa alikuwa anafurahia kuingia mbinguni peke yake?
I don't understand what I'm saying.
Wewe sijui kama unaelewa ninachokisema.
Because that's why Jesus, he said, let your kingdom come here first, so that I can enjoy to eat.
Kwa sababu ndio maana Yesu akasema acha ufalme wako uje kwanza hapa duniani, ili kwamba nifurahie kula, nikala vizuri, nikaendesha magari vizuri hapa kwanza.
I can drink well. I can drive well here first. So he missed one thing, Moses.
Kwa Musa alikosa kitu kimoja.
He missed to enter in the land of the milk and the honey.
Alikosa kuingia kwenye nchi ya maziwa na asali.
That's why he repented and he cried.
Ndio maana alitubu na kulia.
Why he cried, Moses?
Kwa nini Musa alilia?
If he was rejoicing only to enter in heaven.
Kama alikuwa anafurahia peke yake kuingia mbinguni.
Because even him, he wanted to see that milk and honey and enjoy there.
Kwa sababu hata yeye alitaka aende kuona na kufurahia maziwa na asali kule Kanaani.
Because in heaven, there is no food.
Kwa sababu mbinguni hakuna chakula, hakuna kinywaji.
There is no drink. Food is here. Drink is here.
Chakula kiko hapa, vinywaji viko hapa.
Fruit is here. That's why God, he wanted to fix it to eat first.
Ndio maana Mungu anataka ule kwanza hapa duniani.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
In heaven, there's one work. The work in heaven is just only to praise God only.
Mbinguni kuna kazi moja. Kazi ya mbinguni ni kumsifu Mungu peke yake.
There's no eating and drinking.
Hakuna kunywa na kula.
That's why, my dear, you must be very careful.
Ndio maana rafiki yangu, lazima uwe makini sana.
He said, God, don't do man will.
Usifanye mapenzi ya mwanadamu.
Because if you do man will, you will miss to enter the land of Canaan like a Moses.
Kwa sababu kufanya mapenzi ya mwanadamu utakosa kuingia kwenye nchi ya Kanaani kama Musa.
Even me, I don't want to miss it.
Hata mimi sitaki kukosa, kwa sababu nataka nifurahie kwanza hapa.
Because I want to enjoy first here. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. I know my own jet is not in heaven.
Najua ndege yangu mwenyewe haiko mbinguni.
My own private jet is not in heaven.
Ile ndege yangu mwenyewe haiko mbinguni, iko hapa duniani.
My own Boeing is not in heaven.
Ile ndege yangu kubwa haiko mbinguni, iko hapa duniani, hapa duniani hapa.
It's on earth. On earth here. Are you hearing me?
Unanisikia?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? I cannot do man will.
Tuko pamoja? Mimi siwezi kufanya mapenzi ya mwanadamu.
I will do God's will.
Nitafanya mapenzi ya Mungu.
Because to be in God's kingdom is to do God's will.
Kwa sababu kuwa katika ufalme wa Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu.
I spent all the night in prayer. God, he came, he said, there's no place I can establish you out of on earth.
Mungu akaja na kusema, nje ya hapa duniani.
In heaven there is just hallelujah, hallelujah only.
Mbinguni kule ni kusifu tu peke yake.
That's why God, he give you favor to carry the fresh body so that you can enjoy the fruit, the milk and honey here first.
Ndio maana Mungu amekupa kibali kubeba mwili ili kwamba ufurahie matunda, asali na maziwa hapa duniani.
If you enter in heaven, you can worship God well.
Ukiingia mbinguni ukamwabudu Mungu vizuri.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.